Sasa kabla sijahubiri, nataka kwanza niwaombe hawa ndugu zetu wanaotufuatilia kwa TV online wajue tu kwamba kwanza nimewahubiria sana masomo ya religious economy, nimewafundisha sana mambo ya kiuchumi, na leo nataka kupima mtihani wao kwamba wananielewaga au hawanielewi. Hapo watakapochangia, kwanza kabisa hata kabla sijahubiri, nahitaji kwanza mifuko 100 itoke kwanza online. Mifuko 100 ya simenti kwanza online, itoke kwanza online. Na wakati unapoendelea kuhubiri, sio tu wapige amen huko duniani, wakati nahubiri waendelee kutuma mfuko wa simenti. Kwa hiyo nilikuwa naomba kila mtu anayenisikia online, na bwana kamera unizoom vizuri kwanza, nimependeza na suti yangu hata kama mjanisifu. Raha jipe mwenyewe, si ndio jamani? Ukasubiri mpaka watu wakupe raha utachelewa mno. Kwa hiyo nachokiomba kwenu ninyi mnaonitazama mlioko duniani kote, mataifa yote duniani, Amerika, Uingereza, Marekani, sijui na majimbo yake, China, pamoja na corona mlizonazo, lakini tunawaombea uponyaji kwa jina la Yesu. Wanaotufuatilia wakiwa Saudi Arabia, nchi zote za Kiafrika na mikoa yote ya Tanzania, tunakuomba, na mimi ninakuomba. Nitawauliza wanakamera wa kamera wengine wataonyesha hili eneo ni eneo ambalo liko Bunju hapa Dar es Salaam, na tunataka kujenga kanisa. Wenzetu wanataka kupanua kanisa na kujenga a very executive church. Na ninawaomba sana ninyi wanakamati, mtakapojenga, jengeni mchoro unaoeleweka. Hii ni English Parish, ndio parokia pekee, ndio kanisa pekee litakalobeba nembo ya kanisa la African Inland Church Tanzania. Kwa sababu ya mahali pa kijiografia mlipo, hapa ndipo prime area, yani hakuna mahali pa maana kama hapa. Kwa hiyo kamera wataonyesha kule nje, wengine wataonyesha kwenye ukuta, wataonyesha, na hivi ninahubiria chini ya mwembe ili muweze kupata neema ya kuchangia. Haleluya. Kwa hiyo ningeomba kila mtu ambaye atasikiliza na kutufuatilia kwenye harambee hii, nisaidie tu mfuko mmoja wa simenti. Na mfuko mmoja wa simenti ni shilingi 15,000. Hicho ni kiwango kidogo cha chini kabisa. Yaani sio kwamba naweka grade ya sadaka, lakini kwa kweli sadaka grade ya mwisho kupitia online tungetamani mfuko mmoja wa simenti, na sisi tutawaombea. Na utakapotoa angalau mfuko mmoja, sio chini ya hapo. Lakini kuna watu wanaweza kutoa mifuko 5, mifuko 4, mifuko 10, mifuko 20, mifuko 50. Lakini kadiri una mifuko 100 unaweza kufanya. Hapa Tanzania mfuko unauzwa shilingi 15,000 za Tanzania, na tungetamani. Na niliombwa sana na mchungaji Mbata, na Mbata nitataka nione amenunua mifuko mingapi pale Washington DC. Anapoenda kwenye ibada kesho, akimaliza ibada, mchungaji Dr. John Mbata pale Washington DC, nataka nione mifuko yake. Na nimesema live kwa sababu ndiye aliyenisukuma sana, na kanisa lake la pale Washington DC, sio yeye peke yake, na kanisa la Washington DC Lutheran Swahili pale Maryland, na wao nataka kuona mifuko yao ikija hapa ya simenti. Mnaweza mkajiona kama tuko wachache viti vimebaki, na waambieni huko duniani tuna maelfu na Mungu ana jeshi kubwa. Na mtaona harambee ya kimtandao leo, mtashangaa na roho zenu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninaomba sana watu wote wanaotusikia dunia nzima, narudia tena kuomba dunia nzima, watu wote kuchangia angalau mfuko mmoja wa simenti. Angalau ukifungua tu channel hii ukikuta mahubiri, wewe tuma mfuko wako mmoja wa simenti. Na nataka nikupe namba yangu personal ya kichungaji ambayo utatuma hiyo mfuko wako wa simenti, ili mimi niweze kuwakilisha hapa kwenye madhabahu ya mchungaji huyu wa kanisa hili. Namba yangu ya Voda ni 0754 51 60 53. Isaac ataandika vizuri, wale walioko nje wanaanza na +22 and whatever. 0754 51 60 53. Na namba yangu ya Tigo ni 066, ni 0655, I'm sorry, 0655 51 60 53. 0655 51 60 53. Walioko nje wataanza na +255 and whatever.
And then utakapokuwa umetuma mfuko wako wa simenti, na mimi tangu nimehubiri miaka yote na niko kwenye ma TV na online na radio, sijawahi hata kukufahamu unanisikilizaga. Na kujitambulisha kwa mchungaji, hatukuulizi kitambulisho cha kura wala cha uraia. Kujitambulisha kwa mchungaji utoe sadaka. Kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Yani usije, sisi ukija ofisini kwetu hatukuulizi wewe unatokea kwa balozi gani, sijui kitambulisho chako cha kupiga kura. Ofisini kwa mchungaji ukifika, kitambulisho sadaka. Kwa hiyo wale watakaotoa hii mifuko ya simenti ndio kitambulisho chao. Nitawaelewa sasa, huyu yuko South Africa, huyu yuko sijui Djibouti, huyu sijui yuko Somalia, huyu sijui yuko Marekani, huyu sijui yuko Uingereza, huyu sijui yuko Katavi, huyu sijui yuko Mwanza. Kwa hivyo ninavyoanza kuhubiri, na leo nahubiri sina haraka, kwa sababu na mimi nimewaangalia tangu mnaanza ibada yenu hamna haraka. Sasa msiniharakishe kwenye mahubiri, mshindwe kwa jina la Yesu. Sina haraka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninaomba sana wakati huu tunapoendelea na ibada hii, ili nikimaliza hata hii ibada, kumaliza mahubiri, nikiangalia nianze kuona angalau mifuko kadhaa. Lakini kwa kweli nataka niseme tunataka kuanza na mifuko angalau 100 hapa katika ujenzi huu wa kuweka msingi. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu ambalo tumepewa leo, ambalo limeshasomwa tayari na mchungaji wa usharika huu au wa pastoreti hii, ni kutoka kitabu cha Wafalme mlango wa pili, Wafalme wa pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kitabu cha Wafalme wa pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Na kwa sababu ya wale wanaojoin na sisi online, naomba tena nirudie kusoma neno la Mungu. Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, naye unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.